Matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yametangazwa yakionyesha kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa 7% licha ya kuwepo utaratibu mpya kwa watahiniwa kufanya udanganyifu na hivyo kufutiwa matokeo. Baraza la Taifa la Mitihani NECTA kupitia katibu mtendaji wake Dr. Charles Msonde limefuta matokeo ya mitihani kwa watahiniwa 265 waliobainika kufanya udanganyifu na mtahiniwa mmoja ameandika matusi. Matokeo hayo yanaonyesha bado shule binafsi zimeendelea kuwa vinara kwenye orodha ya shule 10 zilizofanya vizuri zaidi, wakati shule 10 zinazoshika mkia 6 ni za visiwani Zanzibar. Sheila Mkumba na maelezo zaidi.
Hapa ni katika baraza la mitihani nchini jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii katibu mtendaji wa baraza hili ametoa taarifa ya matokeo ya kidato cha nne kwa mtihani uliofanyika mwaka 2017. Tathmini ya awali ya matokeo hayo inaonyesha kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia 7.22 kutoka asilimia 70.35 hadi kufikia asilimia 77.57.
Ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambapo watahiniwa waliofaulu ni asilimia 84.42. Lakini ufaulu vile vile wa chini kabisa katika somo la Basic Mathematics ambapo watahiniwa waliofaulu wako asilimia 19.19 ya watahiniwa wote wa shule walikuwa wamelifanya somo hili.
Dr. Msonde pia akaweka bayana aina mpya ya udanganyifu uliobainika haujawahi kutokea hapo kabla.
Watu wanapanga utaratibu wa kwenda kuwafanyia mitihani watu wengine, lakini wanajiorodhesha na wenyewe kwenda kufanya mitihani. Yaani Hamisi kwa mfano anapanga na Mwajuma kwamba mimi Hamisi nitaenda kukufanyia mtihani wewe Mwajuma, na wote tujiandikishe kwenda kufanya mtihani kituo kimoja. Wakati tukiwa kwenye kituo cha mtihani, mimi Hamisi nitakuwa naandika namba yako wewe Mwajuma, na wewe Mwajuma ambaye huna uwezo utakuwa unaandika namba yangu, na mimi sijali hata kama nikifeli, kwa sababu nilishafaulu na division 1 yangu na naendelea shughuli zingine.
Shule ya Feza Boys ndio imeshika nafasi ya pili kwenye orodha ya 10 bora na hivyo imekuwa kinara hata kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tumefika na kuzungumza na mwalimu mkuu msaidizi.
Kidogo tumeshuka, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa sababu bado ni matokeo mazuri. Kuwa nafasi ya pili kitaifa, hakika ni nafasi nzuri kabisa. Kikubwa ambacho sisi tunachojitahidi ni kutimiza mambo ya msingi, kuwa karibu na wazazi wa wanafunzi wetu, kuhakikisha kwamba tunawapa wanafunzi wetu facilities za kutosha, vitabu vya kujisomea, walimu wanawafundisha muda wa kutosha, wanapata muda wa mapumziko, wa michezo. Kwa hiyo na pia staff yetu kuhakikisha kwamba inapata motisha ya kutosha, wanaridhika na ambacho wanakipata. Kwa hiyo watu wote hawa, wadau wote hawa wanne wakiridhika vizuri, basi matokeo yanakuja mazuri. Kwa hiyo huhitaji kuwa na kufanya udanganyifu wa namna yote, kwa sababu udanganyifu ni kama ni shortcut ambayo itakuwa matokeo ya muda mfupi sana.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wawili walioingia kwenye orodha ya wanafunzi 10 bora.
Kwa kweli nisikutegemea jambo kama hili, kusema la haki, na mchango mkubwa umekuwa ni wa walimu, wazazi pamoja na rafiki zangu wote. Kinachotakiwa hasa kwa mwanafunzi ni kuweza kujitambua unachokitaka, ni kuweza kukifanyia kazi vizuri. Pale ambapo utaweka juhudi na sala zote kuamini kwamba Mungu atakufanikishia, basi usiwe na wasiwasi wowote.
Sana sana ni katika kuheshimu ratiba ya kimasomo, kwa sababu kuna shughuli mbalimbali shuleni kule na ni muhimu kuhudhuria shughuli hizo, lakini muhimu sana ni kuheshimu muda na ratiba, kwamba ni masomo, kama ni michezo, kama ni shughuli za hapa na pale, kuheshimu muda.
Asilimia 77.9 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2017 wamefaulu ukilinganisha na asilimia 70.09 ya mwaka 2016. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.